Jina langu naitwa Jafary Michael, mbunge wa Moshi mjini. Msiba huu wa Mheshimiwa Ndesamburo ni msiba ambao umenipa simanzi kubwa sana. Kwa sababu kwanza ni msiba ambao umekuwa wa ghafla sana. Ni msiba ambao haukuwa na dalili zote zile za kifo. Kwa hiyo kwa ujumla ni umenishtua sana. Umenishtua kwa kupita kiwango cha kawaida. Kwa hiyo nimeupokea katika mshtuko wa aina yake. Na kwa kweli ni mateso makubwa sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Ndesamburo, kifo chake kimetuachia pengo kubwa sana katika jimbo letu la Moshi mjini. Pengo kubwa sana. Ni kweli kwamba amefariki wakati alishaacha ubunge, lakini yeye ndiye alikuwa muhimili mkubwa wa kukijenga na kukisimamia chama, muhimili mkubwa wa kusimamia mshikamano, ushirikiano kati ya viongozi mbalimbali katika jimbo. Yeye tayari alikuwa ameshajenga heshima kubwa sana kwa jamii, kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kuishawishi na kuishauri jamii nje ya mifumo ya chama na watu wakaishi katika amani. Kwa hiyo kwa kuondoka kwake, kwa ukweli ametuachia pengo kubwa sana katika mji wetu wa Moshi, pengo kubwa sana. Lakini bado pamoja na kupumzika ubunge, alikuwa bado anaonekana ana dhamira ya kuzidi kuendelea kusaidia manispaa hii kuendelea mbele, na alikuwa anaendelea kujitolea mali zake kuendelea kusaidia kuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Moshi, kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa wananchi wa Moshi. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu kwa sababu inawezekana hatukuwa tumejiandaa kimawazo kwamba hili litatokea, jambo ambalo kwetu ndio gumu zaidi, kwamba hatukuwa na succession plan, kwamba mzee labda kwa umri wake labda tukawaza kwamba huenda hili linaweza likamkuta, kwa hiyo tujiandae kwa vinginevyo kujisimama wenyewe. Sasa kwa hali hiyo ni msiba uliotukuta tulikuwa hatujajiandaa sawa sawa kusimamia jimbo letu. Lakini mimi binafsi naamini kwamba pamoja na uzito wake, pamoja na pengo aliloliacha, Chadema ni taasisi. Chadema ni taasisi, ni chama ambacho kinajengwa kimfumo. Kwa hiyo kupitia mfumo huo, kupitia mtandao wa chama, ninaamini kwamba mimi kama mbunge, kwa sababu nilikuwa niko shoulder with shoulder, niko bega kwa bega na Mheshimiwa Ndesamburo, ninahakikisha chama kitabaki salama, ninahakikisha jimbo litabaki salama, ninahakikisha wananchi tutawatumikia kwa nguvu za kutosha kabisa. Kwa sababu nilikuwa meya na kuna mambo mengi tumeanzisha nikiwa meya, nimekuwa mbunge na nina meya na madiwani ambao wako committed. Ninahakikisha tutapeleka vizuri manispaa ya Moshi mjini na maendeleo yataendelea tu kuwa ya kasi. Tutaendelea kuwahudumia wananchi kwa upole, lakini tutaendelea kumwenzi Mzee Ndesamburo kwa mambo makubwa na mazuri aliyoyafanya. Tunatarajia sana kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie kufikia malengo. La kwanza kubwa ni perseverance yake, yani uwezo wake wa kuvumilia kila jambo. Alikuwa na uwezo wa kuudhika lakini akavumilia. Lakini la pili ni uwezo wake wa kutaka nia yake sana kutaka suluhu, kupenda mambo yasuluhishwe mezani. Lakini la tatu ni uwezo, ni jitihada zake kubwa alizokuwa nazo katika kuhakikisha kwamba anapigania maendeleo ya wananchi wake.